Hassan Bumbuli amesema kuwa klabu hiyo haina muda wa kujimwambafai kama wanavyofanya mahasimu wao Simba kuelekea mchezo wa ligi wikendi hii. Bumbuli amesema kuwa wao ni watulivu tofauti na watani wao Simba ambao wanajigamba wakati wote wakiongozwa na Haji Manara, na kwamba wanafanya vitu vyao wakiangalia dakika 90 za mchezo huo mkubwa kwa ngazi ya klabu nchini Tanzania. Na nukuu, "Sisi tupo kimya kabisa, wao ndio wanajimwambafai, mara mchezaji wao ana magoli mawili, mara matatu, lakini sisi tunajua kuwa hiyo kazi ni ya mchezaji na ni sehemu katika kutimiza majukumu yake. Mwisho wa siku matokeo yatakuwa ndani ya dakika 90, amesema Bumbuli. Naye afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa wanafahamu kuwa kwenye soka kuna matokeo matatu: kufungwa, sare na kushinda, lakini kwa upande wao kuna matokeo ya aina moja tu ambayo ni ya ushindi. Kuhusiana na picha zinazosambaa mtandaoni zikionyesha muundo wa basi mpya la klabu hiyo, Manara amesema kuwa Simba ni kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania kwa sasa, hivyo haifanyi vitu kwa pupa. Basi litakapokamilika litaonekana na litajulikana. Kwanza jiulize kwa nini lisisambae basi la Yanga? Hapo ndo utajua kuwa Simba ni timu kubwa, amesema Manara. Mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga utapigwa Jumamosi hii tarehe 4 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.